Sasa ni kuwa naibu wa rais au kuwa rais wa nchi hii, na huko ndio naendelea hapo, anaangalia kule mbele. Saa hii naona watu wengi wengine wanahangaika kwenda huku na kule. Mimi ningeomba tu, kwa sababu hii experience ambayo ninayo, tusimame mahali tuko saa hii, tusupport Rais William Ruto, atatupeleka mbali, na kupitia hapo pangine sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya tutapata kuwa rais miaka zijazo kupitia kwake.
Viongozi kama aliyekuwa Secretary General na wengineo.
Unajua hao viongozi wote mimi ndio nimewalea nikiwa katika chama cha ODM. Bahati mbaya wakati walikuwa wanataka kuondoka, sikuwa mojawapo wa viongozi wa ODM. Nikipewa nafasi nitaendelea kuongea nao, kwa sababu kama sisi watu kutoka magharibi mwa Kenya tukiwa pamoja tutakuwa na nguvu zaidi. Tungeungana na hao vijana, nafikiria miaka zijazo tungekuwa na hata heshima zaidi.
Mheshimiwa Waziri, kwa kutupa mambo ushauri kidogo na kuhusu mambo ya uongozi na siasa kidogo. Wewe najua umeweza kuwa na tajriba, ulihudumu kama waziri katika serikali ya Kibaki. Ni tajriba ya miaka mingi sana.
Yeah.
Going forward, wewe kama kiongozi the senior most kutoka eneo la Magharibi, wengi wanategemea ushauri wako. Tulikuwa pale kwenye function ya AFC Leopards na nilisikia shabiki mmoja akisema, na alikuwa maombi yake, next year tukikuja hapa labda Mheshimiwa Oparanya atakuwa naibu wa rais. Sijui maoni kama hayo unawachukuliaje?
Unajua watu wakiwa na maoni tofauti tofauti huwezi kuwazuia. Kama ni maoni yao, mimi kuwa naibu wa rais, hiyo ni maoni yao. Lakini lengo langu ni kwamba nimeingia katika hii serikali ya broad based. Nimeona yale ambayo rais amefanya, eh? Na huyo rais, unajua mimi nimekuwa upinzani miaka hii yote, lakini nimepata nafasi ya kuingia kwa serikali, na hapa awali pia niliingia kwa serikali ya Mwai Kibaki kama waziri wa mipango. Sasa nimeingia hii wizara kama waziri wa ushirika. But nikiangalia ile mipango rais ako nazo, ile maendeleo ambayo amefanya, ndio mimi ningeomba community yangu ya magharibi mwa Kenya kwamba wakati huu hakuna kupambaika, tusimame na rais. Na nafikiria sisi tukisimama na rais, kwa sababu wakati uliopita mimi nilikuwa rafiki wa Raila Amolo Odinga wa karibu sana, na Raila Amolo Odinga alikuwa na umaarufu mkubwa katika siasa, lakini yeye hakufika kuwa rais wa nchi hii na umaarufu wake. Saa hii naona watu wengi wengine wanahangaika kwenda huku na kule. Mimi ningeomba tu, kwa sababu hii experience ambayo ninayo, tusimame mahali tuko saa hii, tusupport Rais William Ruto, atatupeleka mbali, na kupitia hapo pangine sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya tutapata kuwa rais miaka zijazo kupitia kwake. Yeah.
Tumalizie kwa baraka za Mwenyezi Mungu na upendo wa watu wa chama chako ambacho ulikuwa chama cha ODM, wakiweza kukaa chini katika faraga ama katika NDC ama chochote kile, waseme Oparanya tusaidie kupeperusha bendera ya kumsaidia Rais William Ruto muhula wa pili, utakubali?
Yeah, hiyo nitakubali kwa sababu unajua huwezi kuwa kwa siasa na una hamu ya uongozi zaidi mpaka uwe na hiyo hamu. Ukiwa kiongozi na unaangalia hapo, ukiwa MCA utakuwa hapo MCA milele na milele, mpaka utarajie kuwa MP, utarajie kuwa senator au gavana au kuwa president. Na mimi hayo yote nimepitia. Ile imepaki sasa ni kuwa naibu wa rais au kuwa rais wa nchi hii, na huko ndio naendelea hapo, anaangalia kule mbele. Yeah.
Ukielekea katika hiyo safari, kuna jeshi nyuma ya viongozi vijana na kuzingira. Hata hapa naona una viongozi vijana. Kuna viongozi vijana pale katika chama cha ODM, wengine wameweza kujaribu kama ni kuondoka. Wewe kama kiongozi senior katika ODM kutoka eneo la Magharibi, Labda ungepata fursa uwaite karibu ili muweze kuandamana nao pamoja kuelekea mbele, viongozi kama aliyekuwa Secretary General na wengineo.
Unajua hao viongozi wote mimi ndio nimewalea nikiwa katika chama cha ODM. Bahati mbaya wakati walikuwa wanataka kuondoka, sikuwa mojawapo wa viongozi wa ODM. Ningekuwa wakati huo ningewakalisha chini niwaambie mrengo ni huu. But kwa sababu sasa wameamua kuondoka, nikipewa nafasi nitaendelea kuongea nao, kwa sababu kama sisi watu kutoka magharibi mwa Kenya tukiwa pamoja tutakuwa na nguvu zaidi katika nchi hii. Kama tu wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku, na wakati huu tuna bahati kwa sababu wakati vijana wetu wakina Musalia, wakina Weta walikuwa na support serikali, sisi tulikuwa mrengo ingine tukasupport Raila Amolo Odinga. But saa hii wale watu wa Raila Amolo Odinga kutoka magharibi mwa Kenya kama mimi na hao sasa tuko pamoja. Tungeungana na hao vijana, nafikiria miaka zijazo tungekuwa na hata heshima zaidi kuliko wakati huu, kwa sababu kura yetu itakuwa inaingia mahali pamoja. Na umeona yale rais amefanya haswa katika sekta ya michezo, sports. Zile viwanja ambazo amejenga karibu 33 na pia kuwa na international stadium kama Raila Odinga International Stadium ambayo imekaribu pesa mingi. Hii ni kuonyesha ya kwamba rais ameweka umuhimu sana kwa vijana wetu. Na pia mimi kama wizara, mnajua vile tunasaidia vijana. Hiyo ni furaha kubwa kwa watu wetu, pia kwa sisi kama viongozi kuona ya kwamba tuna rais ambaye anaangalia maslahi ya vijana wetu. Yeah.
Mheshimiwa, umeweza kuzungumzia swala la AFC Leopards kuweza kunawiri na spoti kuweza kunawiri. Kando na mambo ya spoti, sijui vijana kule eneo la magharibi na region ya Western, kando na spoti, sijui kama serikali mnapanga vipi ili kuweza kuwasaidia kujiongeza na kujipata shughuli ya kufanya zaidi.
Unaona, Kenya kila mwaka tuna vijana karibu 800,000 ambao wanatoka katika mashule tofauti tofauti kwanza kutafuta kazi. Na saa hii hatuna kazi ya kutosha ambayo inawezesha kutosheleza maagizo ya hawa vijana 800,000. Ndio kwa sababu serikali imekuja na mpango tofauti tofauti. Katika wizara yangu ya kwanza unajua tuna project hii ya Nyota ambayo imejumlisha vijana zaidi ya milioni 1 ambayo tuna program tofauti kuwasaidia. Ya kwanza kuwasaidia kufanya biashara, kwa sababu kama hakuna kazi mpaka ufanye kitu fulani na kufanya biashara. Tumeona kufanya biashara hata watanawiri kwa haraka, eh? Ndio kwa sababu serikali kupitia wizara yangu imetoa shilingi 50,000 kila kijana kuona kwamba wananawiri kwa mambo yao ya kiuchumi. Na pia tuna mipango zingine kama wanaita KJET ambayo sasa hii inaleta vijana pamoja. Yeah.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante, asante, asante.